Daima TMCS Moto. Kwa majina naitwa Hosea Justine Simwogope, nimetokea kanda ya Mtwara. Nipo hapa kutambulisha my YouTube channel ya Inspirational Videos. Kwa hiyo kama vijana nilikuwa napenda tuweze kushirikishana ili ikiwa mnaweza kuangalia kwenye channel yangu kule, tutakuwa tunazidi kushirikishana elimu mbalimbali katika maisha. Lakini kabla sijaongea zaidi kuhusiana na hiyo YouTube channel yangu, kuna kitu kidogo ambacho nilikuwa nataka tuelimishane kabla sijaongea sana kuhusiana na channel yangu. Katika maisha, Walatini wana msemo mmoja ambao wanasema kwamba ubi caritas et amor Deus ibiest, ambayo maana yake wanasema kwamba mahali palipo na upendo na amani Mungu yupo. Kwa hiyo mimi naamini katika mkusanyiko huu hapa amani na upendo ipo, kwa hiyo Mungu yupo kati yetu. Hasa katika maisha ya kawaida tunapokuwa tunaishi kama vijana, kuna changamoto mbalimbali ambazo tunakuwa tunazipitia. Sasa nilikuwa napenda kuelezea vitu vitano au mambo matano ambayo yanafanya sisi vijana huwa tunakuwa tunafeli. Nilikuwa napenda tu kupita kwa haraka haraka. Kitu cha kwanza tunasema kwamba lack of ambition that aim above mediocrity. Lack of ambition that aim above mediocrity. Huwa tunakosa ambition ambapo tunakuwa tunaumbishwa na mediocrity. Mediocrity ni tunasema kwamba the way majority ambavyo wanakuwa wana propose kwa watu. Kwa mfano wewe unaweza ukasema unataka kuanzisha kitu fulani ambacho ni cha kimafanikio, lakini mediocrity wakasema kwamba au majority wakawa wanaku discourage kwamba huwezi kufikia hicho kitu. Lakini Walatini wana msemo mmoja ambao unasema kwamba macte animo, ambao tunasema kwamba take courage. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinatufelisha cha kwanza ni lack of ambition that aim above mediocrity. Kitu cha pili ambacho kinatukosesha tusiweze kufikia mafanikio kama vijana, tunasema kwamba insufficient education. Ukiangalia neno education, kuwa na degree, kuwa na diploma, kuwa na PhD au kuwa professor, sio kwamba ndio umekuwa most educated. Maana kubwa ya kuwa educated tunasema kwamba kwa sababu kuna watu ambao hawana hata elimu yoyote, lakini katika maisha unakuta wamefanikiwa. Kwa hiyo maana ya elimu au the word education, ukiangalia chimbuko lake limetokea kwenye neno la Kilatini ambalo linaitwa educo, ambalo neno educo maana yake tunasema kwamba to draw out, au tunasema kwamba to develop within, au tunasema something comes within. Hiyo ndio maana kubwa ya education. Na tukitaka kusema kwamba mtu fulani ni educated, tunasema kwamba definition yake kwamba tunasema huyu mtu ni educated, tunasema ni yule person ambaye ameweza kufanikiwa au ambaye ana ability ya kuemploy au kutumia mind yake kuwapa watu huduma fulani bila kuviolate any kind of laws. Huyo ndio mtu ambaye tunasema ni most educated. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba ili uweze kuwa katika mafanikio lazima uwe na sufficient education. Kwa hiyo nikisema changamoto ya pili ni kwamba insufficient education, ni kwamba tusiishie tu katika kuwa na career au education tofauti tofauti ambazo tunakuwa nazo tukaamini kwamba hiyo ndio mwisho wa elimu. Kwa hiyo tunatakiwa to develop within na tuweze kuwa na uwezo kwamba tunaweza kutumia mind yetu kufanya kitu fulani katika maisha. Tukifikia hiyo hatua tutakuwa tumeweza kuwa tunasema sisi ni educated. Lakini kitu cha tatu ambacho kinatufelisha sisi vijana ni procrastination. Procrastination ni hali ya kuwa unahairisha vitu. Unataka kufanya kitu fulani lakini unakuwa unahairisha. Hiyo hali ipo kwa vijana wengi, na katika maisha yao utakuta kwamba kuna magrupu, kuna watu ambao wanakuwa wanaishi kwa kuishi.
Kwamba leo hii anaweza akawa na plani nzuri kichwani, lakini hana ile power ya kuamua. Kwa mfano kama sasa hivi tunaposema kwamba tunaenda labda kuanza mwaka mwingine, mtu anaweza akawa na malengo kibao ambayo ni mazuri, lakini hatua ndogo ndogo ambazo anatakiwa azifanye ili kuweza kufikia malengo hayo anakuwa anakosa nguvu ya kuweza kufanya zile hatua ndogo ndogo ziweze kumkamilishia lengo, anakuwa anazikosa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na sufficient education, na vile vile tunatakiwa tusio watu wa kuahirisha ahirisha. Kama umekuwa na idea fulani, anza kwa hatua yoyote ndogo ambayo unakuwa nayo pale kwa wakati ule, na kwa kufanya hivyo itaweza kukusaidia kuweza kuachana na tabia hiyo ya procrastination. Kwa procrastination ni tabia ambayo inatufanya tuwe watu wa kuahirisha na mwisho wa siku tusiweze kufikia yale malengo. Mtaalamu mmoja ambaye anaitwa Zig Ziglar aliwahi kusema kwamba success is the maximum utilisation of the abilities that you have, kwamba ili uweze kufikia mafanikio lazima utumie ability yako to the maximum. Kama tunavyokumbuka leo Frateli aliongelea mambo ya IQ. IQ ya mtu inadepend vile vile na uwezo wako, kwa sababu akili ya mtu ni kama bustani, kwamba kadri unavyokuwa unaimwagilia ndivyo kadri inavyokuwa inakuwa. Kwa sababu katika hali ya kawaida unaweza ukazaliwa ukawa una high intelligence, lakini mazingira ambayo unakuwa unaishi yakakupelekea ukawa na low intelligence. Na vile vile unaweza ukazaliwa katika low intelligence, lakini mazingira ambayo ukayaishi yakakufanya your intelligence ikarise. Kwa hiyo katika mazingira hayo yote ni kwamba kitu kikubwa ni kwamba unafanya kitu gani kuimprove your IQ. Ni kwamba katika kusoma na vile vile katika kujaribu katika vitu tofauti tofauti, kwa sababu wewe kama binadamu una uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo use your ability to the maximum, na katika kufanya hivyo utaweza kufikia mafanikio makubwa katika maisha yako. Lakini kitu cha nne ambacho kinatufanya sisi vijana tusiweze kufanikiwa, tunasema kwamba the six basic fears. Hizi ni aina sita za uoga. Kuna fear of death, kuna fear of old age, kuna fear of ill health, kuna fear of feeling of loss of someone who you love. Hizo zote ni aina za fear ambazo zinakuwa zinatuemploy, na kuna aina nyingine ya fear tunasema fear of poverty. Hizo zote zinakuwa zinatufanya sisi tusiweze kuachieve the real success. Lakini suluhisho ya kuziamua fear hizo ni kwamba tunatakiwa tuwe na vitu viwili. Kitu cha kwanza tunasema kwamba wanasaikolojia wana principle moja ambayo inatusaidia kuziondoa hizo fear zote, ambayo principle hiyo inaitwa the principle of auto suggestion. Principle of auto suggestion ina vitu vikuu vitatu. Tunasema kwamba TF equals to A, au tunasema TFA equals to R, ambao unaweza kusema kwamba T ina stand for thoughts, F ina stand for feelings na A ina stand for action. Mwishoni unakuja unapata results. Kwa hiyo katika principle ya auto suggestion kwamba wewe mwenyewe unatakiwa uweke mawazo yako. Kila kitu kinaanzia katika mawazo. Mawazo yako ukiweka kitu ambacho uogopi, ukiamua kusema nitafanya kitu fulani, ukaweka mawazo yako kabisa strong, lile wazo likakaa kwenye akili yako, basi kitakachofuata hapo ni feelings. Baada ya hapo utapata action za kufanya kuimplement lile wazo lako, na mwisho wa siku utaweza kupata results. Kwa hiyo hiyo ni principle ya auto suggestion ambayo ni wewe mwenyewe unakuwa unajiambia katika mawazo yako. Na katika principle hii vile vile kuna vitu vitatu ambavyo tunasema WWH, ambayo tunasema kwamba kwanza kabisa know what you want. Kitu kingine jua why you want that thing. Kitu kingine know how to implement it, na kitu kingine how to achieve kile ambacho unakihitaji kukifikia. Kwa hiyo katika principle hiyo auto suggestion, ukiwa una employ katika maisha yako, huwezi ukawa na hizo pia sita ambazo zinakuwa zinawasumbua wengi. Na solution ya pili ili kuziondoa hizi fear, tunasema kwamba uwe na self confidence. Self confidence ni neno ambalo wengi tunalitumia, lakini ukiwa nayo self confidence katika 99%, Huwezi ukawa na hizo aina pia sita ambazo ukiwa nazo ni wazi hauwezi kufika popote. Kitu cha tano ambacho kinawafelisha sisi vijana tusiweze kufikia malengo makubwa, tunasema kwamba the lack of imagination. Katika the lack of imagination kuna aina mbili za imagination, ambapo imagination kwa kawaida tunasema ni workshop of the mind, kwamba kila kitu kinakuwa katika imagination. Maisha yetu yote yapo katika imagination. Albert Einstein aliwahi kusema kwamba imagination is more important than knowledge, kwamba imagination ni muhimu sana kwa sababu imagination haina mwisho, lakini knowledge inakuwa ina limit. Kwa hiyo aina za imagination zipo mbili. Ya kwanza tunasema ni kinetic imagination na ya pili tunasema ni creative imagination. Kinetic imagination ndiyo ambayo aina ya imagination ambayo huwa inatokea kutokana na mazingira ambayo yanakuwa yanatuzunguka, vitu ambavyo tunavifanya, hiyo ndio inapelekea tunakuwa na kinetic imagination. Kinetic imagination ndio ambayo tunaifanya wengi katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu ni katika kinetic education ndipo tunaweza kujifunza, yani mazingira ambayo tunaishi yana influence sisi tunavyofikiri. Kwa hiyo katika kinetic imagination ni aina ya imagination ambayo wengi tunaifanya hata katika maisha tunayoishi hapa, ndio tunaitumia hiyo kinetic imagination. Sasa aina ya pili ambayo inaitwa creative imagination, hiyo ndio aina ya imagination ambayo wanaifanya wachache, ambayo ukiweza kufanikiwa kuifanya hiyo utaweza kufika mbali. Tukiweza kufanikiwa kuwa na creative imagination tutaweza kufanikiwa kufika mbali. Kwa hiyo hizo ndo vitu vitano ambavyo endapo tukiamua kuviondoa katika maisha yetu kama vijana tutaweza kufika mbali. Kwa hiyo nilikuwa napenda kushirikisha hicho, lakini Walatini wana msemo mmoja ambao unasema kwamba sapere aude, maana yake kwamba siku zote dare to be wise. Katika maisha yako siku zote dare to be wise, sapere aude. Kwa hiyo chaneli yangu ukitaka kuangalia video ambazo nimeweka, unaandika jina la Hosea Simwogope. Ukiandika jina hilo katika YouTube utaweza kuona video ambazo nimeweka ambazo zinaelimisha mambo tofauti tofauti, na vile vile utaweza kuweka kwenye grupu la TMCS. Kwa hiyo mtaweza kuangalia kule na kuweza kujifunza, na hata hii ambayo nimeongea hapa nitaweza kuweka kule, mtaweza kuona. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuhitaji support yenu kama vijana tuweze kuelimishana, lakini kitu kikubwa ambacho kimenisukuma kufungua YouTube channel ni kwamba mimi ni mpenzi mzuri wa kusoma vitabu. Kwa hiyo katika kusoma vitabu utakutana na maarifa tofauti tofauti, ambayo katika yale maarifa nikaamua niwe naweka maudhui katika kuelimisha wengine, sio tu nibaki nayo mimi. Mwisho wa siku atakuwa na faida yoyote, kwa sababu nitakuwa ni selfish. Kwa hiyo nilikuwa na waomba sana support yenu ili tuweze kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo jina langu ambalo natumia kwenye YouTube ni Hosea Simwogope, na vitu vingine vyote contact zangu zipo pale, lakini vile vile nitaweza kushirikisha kwa viongozi hapa, tutaweza kujuana zaidi na kuwasiliana zaidi. Asanteni sana.